E bwana, mara baada ya weekend iliyopita kutabiri game za ligi kuu pale nchini Uingereza, leo pia nipo na mwanangu kama kawaida, alitisha kweli kweli. Nadhani ni game ya Arsenal ndio ilikuwa imekwenda kombo, na pia na majogoo wa jiji Liverpool alishangazwa na Manchester United. Leo pia tupo na game zote za ligi kuu pale nchini Uingereza, jamaa anakwenda kutisha hapa. E bwana, mwanangu kama kawa.
Kama kawaida.
Sasa tunaanza na game ya mapema sana, game ya Chelsea dhidi ya Sunderland. Hiyo ipoje hiyo?
Yeah, hiyo naenda na Chelsea mazima.
Ya Chelsea mazima, lakini pia game ya Newcastle dhidi ya Fulham.
Yes, Newcastle na Fulham, Newcastle nitamzuia, nampa double chance Newcastle kutokana na fomu yake ya karibuni, lakini pia yuko nyumbani St James Park pale haijawahi kuwa rahisi kuondoka na matokeo. Kwa hiyo double chance kwa Newcastle.
Manchester United dhidi ya vijana wa Brighton Hove Albion.
Yes, kwa United na Brighton bana, tunaenda na double chance ya ashinde yoyote, kwa sababu ukitazama kwenye misimu mitatu mfululizo mechi za Premier League katika dimba la Old Trafford, Brighton kila akija anashinda pale. Recently kwenye fomu za karibuni United ameshinda michezo mitatu mfululizo nyumbani, na michezo yake yote ya nyumbani msimu huu kwenye Premier League ni it's either yeye anafungwa au yeye anashinda, yani hakuna sare. Kwa hiyo hata huu mchezo tunaenda na double chance ya ashinde yoyote.
Haya, hiyo ni game ya United dhidi ya Brighton, lakini pia game nyingine ni Majogoo wa Jiji dhidi ya Brentford. Brentford atakuwa nyumbani pale.
Yes, Liverpool found their redemption after kupoteza michezo minne mfululizo wakamshindilia Frankfurt chuma 5, na ni kama vile Florian Wirtz amerudi kwenye biashara rasmi sasa. Kwa hiyo natarajia kuona mwendelezo kwenye hiyo game, kwa hiyo double chance kwao. Yeah.
Liverpool. Haya, game nyingine ni Bournemouth dhidi ya vijana wa Nottingham Forest.
Yes, Bournemouth apotezi huo mchezo. Kwa hiyo naye tunamlinda, na tunamlinda kwa sababu tu tunaona baada ya mechi 10 mfululizo bila ushindi kwa Nottingham Forest, walitoa sare mechi 3, wakapigwa mechi 7. Mchezo wa kwanza kocha mpya Sean Dyche wamepata ushindi. Kwa hiyo inawezekana wakataka kumng'ang'ania pia Bournemouth. Kwa hiyo safe bet zaidi ni kumpa double chance Bournemouth.
Okay, game nyingine ni Arsenal the Gunners dhidi ya vijana wa Crystal Palace.
Yes, Arsenal the Gunners wakiwa nyumbani msimu huu katika michezo yote nadhani ni 6 wamecheza, ni mchezo mmoja tu ambao wameruhusu goli. Let alone kufungwa, kuruhusu goli, ambao waliruhusu goli dhidi ya Manchester City. Michezo mingine yote walikuwa wanashinda na kwa clean sheet. Kwa hiyo dhidi ya Palace ambayo yes, lazima ni acknowledge wamekuwa na season bora so far, lakini sidhani kama watakuwa na chance ya kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hiyo mechi nampa Arsenal mazima.
Okay, game ya Manchester City dhidi ya Aston Villa chap chap.
Yes, Man City na Villa twende na goli, twende na over 1.5.
Okay, game ya Wolves dhidi ya Burnley.
Yes, Wolves kwa mara ya kwanza nadhani anaweza akapata ushindi kwa wale wa naniliu wa tunasema wangu mkumeza au wa odi nyingi, ila safe bet zaidi tumzuie Wolves. Kwa mara ya kwanza nadhani kuna asilimia kubwa sana Wolves anaweza akapata ushindi.
Okay, game ya mwisho hapa ni game ya Everton dhidi ya vijana wa Tottenham Hotspur.
Yes, Everton na Tottenham Hotspur nadhani hapo nina machaguo mawili ambayo naamini yote ni sahihi. Chaguo la kwanza ni double chance kwa Everton kwa sababu ukirejea kwenye records zao mara ya mwisho Everton kumfunga Everton, I mean mara ya mwisho Tottenham kumfunga Everton akiwa nyumbani ilikuwa 2018, leo ni 2025. Kwa maana kwamba unaweza kuona ni ngumu kiwango gani imekuwa kwa Tottenham kushinda kwenye dimba la Everton. Yes, alikuwa Goodison Park before, sasa hivi anatumia Hill Dickinson. Lakini hata Hill Dickinson takwimu zake ni nzuri kwa sababu this season so far hakuna mechi yoyote katika dimba la Hill Dickinson kwenye mechi za kimashindano ambayo Everton amepoteza. Kwa hiyo ni double chance kwa Everton. Hilo ni chaguo la kwanza. Lakini chaguo la pili pia nadhani GG inaweza ikawa ina nafasi kwa sababu ukitazama michezo mitano ya mwisho ya Everton na Tottenham, Everton akiwa nyumbani, michezo minne yote imetoa GG. Na huo mchezo mmoja ambao kutoa GG ilikuwa ni bila bila. Kwa hiyo ndio maana nikaenda na double chance Everton chaguo la kwanza, lakini la pili pia GG.
Okay, mwanangu amaliza hapo kibabe kweli kweli, ligi pale nchini Uingereza. Eh bwana, tunakuja na La Liga pale nchini Hispania. Stay tuned eh. Eh bwana, kama nilivyokuambia kwamba tunakuja kutabiri game za La Liga pale nchini Hispania na kuna El Clasico FC Barcelona dhidi ya Real Madrid kibabe kweli kweli bwana. Mapema tunaanza na game ya Real Sociedad dhidi ya vijana wa Sevilla.
Yes, Real Sociedad dhidi ya Sevilla, tumlinde Real Sociedad. Yeah.
Ya, pia kuna game ya Girona dhidi ya Real Oviedo.
Yes, Girona na Real Oviedo, Girona pia double chance.
Ya, vijana wa Espanyol dhidi ya Elche.
Espanyol na Elche hiyo twende na magoli. Kuna chance kubwa pia inaweza ikawa GG, lakini twende na magoli, safe bet over 1.5.
Okay, vijana wa Athletic Bilbao dhidi ya Getafe.
Yes, Atletico Bilbao double chance. Yeah.
Ya, Getafe dhidi ya Athletic Bilbao double chance.
Yes, double chance kwa sababu kwanza Atletico Bilbao yuko nyumbani. Tunajua katika dimba lake la Estadio San Mames pale the Cathedral, na mara nyingi anapokuwa nyumbani, yes, huwa anatokea anafungwa, lakini mara nyingi huwa kama anakosa point 3 basi ni point 1. Kwa hiyo safe bet zaidi tunamlinda Atletico Bilbao.
Okay, Valencia dhidi ya Villarreal.
Yes, Villarreal atakuwa away, Valencia ndani ya dimba la Estadio de Mestalla, lakini Safe bet zaidi nadhani Villarreal hawezi kukosa goli. Kwa hiyo away team over 0.5, na ni kutokana na fomu yao, kutokana na aina ya wachezaji. Tunaona mtu kama Nicolas Pepe amekuwa na kiwango bora, then this time wameongezeka mtu kama Georges Mikautadze pale, wakiongoza mashambulizi, wakipata huduma nzuri katikati ya kiwanja, Thomas Partey pamoja na Pape Gueye. Kwa hiyo nadhani hakuna namna yoyote ambayo Villarreal anaweza kukosa goli. Away team over 0.5.
Okay, game nyingine ni vijana wa Mallorca dhidi ya Levante.
Yes. Hii ni game nyingine ambayo ningetamani sana kucheza GG, lakini kwa safe bet zaidi twende na magoli over 1.5.
Osasuna dhidi ya Celta Vigo.
Yes, Osasuna na Celta Vigo, hii ni over 1.5 nyingine. Na ukitazama, unajua msimu huu Celta Vigo mechi zake nyingi sana ametoa 1-1. Yaani mechi zake nyingi sana zimeisha kwa sare ya 1-1. Kwa hiyo na Osasuna ukimwangalia akiwa nyumbani ni timu ambayo inapata sana magoli. Kwa hiyo naiona kabisa over 1.5, na kuna chance pia kubwa inaweza hata ikawa over 1.5 ya GG.
Okay, lakini pia Rayo Vallecano dhidi ya vijana wa Deportivo Alaves.
Yes, Rayo Vallecano tunamzuia. Double chance home.
Okay, lakini pia game ya mwisho ni Real Betis dhidi ya Atletico Madrid.
Ya Real Betis na Atletico Madrid away team over 0.5, yani Atletico Madrid apate goli, magoli kuanzia moja kuendelea. Kwa hiyo ni away team over 0.5.
Okay, tunamaliza na game ya El Clasico. Real Madrid akiwa Santiago Bernabeu dhidi ya FC Barcelona.
Ya Real Madrid unajua amekuwa mteja kwa muda mrefu sana mbele ya Barcelona. Mechi tano, El Clasico tano za mwisho Real Madrid amepasuka zote. Kwa hiyo this time around wakiwa na mwalimu mpya Xabi Alonso, lakini pia wako nyumbani, ndio El Clasico ya kwanza ya msimu. Sidhani kama wataendelea kuwa wateja. Kwa hiyo tunamlinda pia Real Madrid.
Kwamba double chance.
Yes, double chance wa nyumbani hapo.
Lakini pia kwa option ya magoli.
Yeah, kwa option ya magoli nadhani kuna asilimia kubwa sana mechi ikawa na GG.
Okay, sawa bwana, tumemaliza La Liga.